Onesmo, tumemaliza pambano hapo na pole kwanza kwa kupoteza kwa pointi, na vile vile bondia ama mpinzani wako alikuzidi wapi mpaka ukapoteza kwa majaji wawili siku hii ya leo?
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina kama ulivyonitambulisha, naitwa Lucas Onesmo. Nimepoteza, yani siku zote katika mchezo kuna mambo matatu: kupoteza, kushinda na kusare. Siwezi kusema kwamba akunizidi mpinzani wangu. Mpinzani wangu kanizidi kwa sababu nimepoteza kama hivi. Siwezi kusema akunizidi, amenizidi ndio maana nimepoteza, na naahidi mashabiki zangu, wapenzi wa ngumi, next time nitafanya kitu kizuri. Wasichoke kunisapoti, waendelee kunisapoti hivi hivi. Naamini ipo siku nitaletea furaha kama ilivyo mwanzo.
Pengine ulikuwa unaonekana unapiga kwa kumsikilizia mpinzani wako, hii ilikuwa inatokana na nini?
Ndio hivyo tu, kashanizidi, kanizidi yani, kwamba ndio maana ulikuwa unaona mambo yote mpinzani wangu alikuwa amenizidi kiukweli. Ndio maana mimi muda wote nilikuwa kama napiga kwa kusikilizia, nimefanya mazoezi, nimejiandaa naye, ila Mungu ndo kaleta matokeo kama haya. Siwezi kupingana na matokeo na siwezi kupingana na majaji kwa sababu mchezo boxing ni mchezo wa wazi.
Kwa kumalizia, una lipi la kuambia wana Manzese hivi sasa ambao walikuwa wanakutizama?
Kwa kweli naambia na Manzese wasichoke kunisapoti. Hii ipo hii na nyingine, naamini vile vile nitagewa tena nafasi, nitaonyesha kitu kizuri. Naomba nisamehe sana kwa kuwa sijarudi na furaha yao nilioahidi.